Ni siku nyingine tena njema, Bwana Mungu ametubariki, ametuleta katika nyumba yake takatifu. Ndugu na dada, tuzidi kumfurahia, tuzidi kumpenda, tuzidi kumkaribisha kama vile tumeambiwa ndani ya mioyo yetu. Hakika atende kama ilivyo mapenzi yake ndani yetu na hata ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Tumfurahie huyu Mungu kwa kuwa hakika bila yeye hatuwezi jua njia, bila yeye hatuwezi elewa hata ni wapi tumetoka au ni wapi tunaelekea. Kwa hivyo tumfurahie kwa kuwa ni yeye ametushika mkono, ni yeye anatuongoza. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu kuna mahali amekutoa na kuna mahali anakupeleka. Safari yako labda ni tofauti na safari ya huyo mwingine yuko kando yako, lakini Bwana anakujua na alikujua hata kabla wewe kuzaliwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tufurahie kila wakati tukijua kwamba tuko mkononi mwake, naye ndiye anatuongoza. Asubuhi ya leo tuingie katika kitabu cha Kutoka 26. Tuingie katika kitabu cha Kutoka hapo 26. Tusomee hapo 1 to 6. 26 kuanzia 1 mpaka 6.
O na ningĩ nĩũgathondeka gĩikaro kĩgĩe na mataama 10 macungurĩtio, na mathondekwo na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo, na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau o na wa gakarakũ, na magemio na mĩhianano ya makerubi ĩtumanĩtio namo nĩ mũndũ mũũhĩgĩrĩru wĩra ũcio. Naguo ũraihu wa tama o tama ũtuĩke mĩkono 28, na kwarama kwaguo gũtuĩke mĩkono 4. Namo matama macio mothe maiganane na mĩena yothe. Matama matano-rĩ, nĩmanyitithanio hamwe maturumithanĩtio, na macio mangĩ matano manyitithanio hamwe maturumithanĩtio o ro ũguo. Ningĩ ũgakundĩrĩra ciana cia ndigi cia rangi wa bururu, ũciĩkĩre mwena-inĩ wa tama wa mbere ũrutĩtie mũthia-inĩ wa harĩa matama mekũnyitithanĩrio. O na ningĩ wĩke o ta ũguo mũthia-inĩ wa tama wa kerĩ ũrĩa ũrigĩtie na nja, o handũ harĩa ũkũnyitithanĩrio na ũrĩa ũngĩ. Ũgakundĩka ciana 50 cia ndigi ũciĩkĩre tama-inĩ ũmwe, na ũkundĩke ciana ingĩ 50 cia ndigi ũciĩkĩre mwena-inĩ wa tama ũcio ũngĩ wa kerĩ harĩa ũkũnyitithanĩria na ũrĩa ũngĩ. Nacio ciana icio ciikare iringaine. Ningĩ ũcoke ũthondeke ngathĩka 50 cia thahabu, ũnyitithanie matama macio, nĩguo gĩikaro kĩu gĩtuĩke kĩndũ o ro kĩmwe.
Bwana asifiwe. Tunaona bado Musa akiambiwa na Bwana vile kuendelea kutengeneza ile maskani. Na sasa imefika mahali anaambiwa sasa fanya hiyo maskani iwe na pazia 10, mapazia 10, ifanye na nguo za kitani nzuri ya kusokota pamoja na nyuzi za rangi ya samawi na ya zambarau na nyekundu. Kwa hivyo anaambiwa sasa atengeneze mapazia 10, curtain ziwe 10, na anaambiwa atumie nguo ya kitani nzuri ya kusokota pamoja na nyuzi ya rangi ya samawi. Kwa hivyo ameambiwa atumie rangi ya blue, ya purple na red. Bwana asifiwe. Hizo ndio zile nyuzi ameambiwa atumie. Alafu na makerubi, kazi ya fundi stadi. Kwa hivyo fundi atakayeshona hizi curtain na hii rangi ya red, blue na purple, na hata katika hiyo curtain yenyewe ashone in such a way that hata amechora makerubi pale ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiangalia hiyo pazia itakuwa na blue, itakuwa na purple, itakuwa na red, alafu itakuwa ni kama imechorwa ndani makerubi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika kila curtain iwe na makerubi, na ameambiwa atengeneze mapazia 10, na urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 28, Na upana wake kila pazia utakuwa dhiraa 8. Mapazia yote yatakuwa ya kipimo moja. Kwa hivyo itakuwa ni dhiraa 28 au mikono 28. Bwana apewe sifa. Na sababu mkono mmoja ni zaidi tu kidogo ya nusu mita. Kwa hivyo 28 tunaweza chukua nusu yake about 14. Bwana apewe sifa. Ama tuseme kitu 15 meters. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila moja itakuwa ni urefu wake ni kama mita 10, inaenda kufikia mita 15 hivi. Bwana apewe sifa. Na sorry, inaweza kuwa yeah, around 14. Tukichukua 28 divide by 2, hiyo ni kama 14. Alafu upana wa kila curtain itakuwa ni dhiraa 4, labda hiyo ni kama mita 2 hivi. Na kwa hivyo kama ni 10 urefu hivi, hii ni mita 14, alafu upana iwe ni mita 2. Bwana apewe sifa. Na kila moja kumbuka imeshonwa na nyuzi ya blue, purple na red, na alafu imechorwa makerubi pale ndani. Alafu ameambiwa atengeneze hizo 10. Alafu anaambiwa mapazia matano yataungwa pamoja, hili na hili, na mapazia matano mengine yataungwa pamoja, hili na hili. Kwa sababu sasa zote ni 10, anaambiwa sasa 5, kama hii ni 1 2 3, 5 zitaunganishwa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hii ni moja, ingine ziunganishwe pamoja zikiwa 5, na hizi zingine tena ziunganishwe pamoja zikiwa 5. Bwana apewe sifa. Mapazia matano yataungwa pamoja hili na hili, na mapazia matano mengine yataungwa pamoja hili na hili. Kisha utafanya tanzi ya rangi ya samawi upande wa mwisho wa pazia moja, na katika ule upindo wa ufungu lake. Vivyo utafanya upande wa mwisho wa ile pazia iliyo katika fungu la pili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mwisho wa hiyo curtain moja atatengeneza loops. Bwana asifiwe. Kama sasa hii. Kwa sasa hii ndio tanzi yenyewe. Nadhani tunaishika. Alafu sasa hapo itakuwa na rangi ya blue kando ya kila curtain. Itakuwa hapa kando na ingine na ingine na ingine na ingine, zitakuwa 50. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika kila curtain hapa mwisho patakuwa na hiyo tanzi ambazo zitakuwa ni 50. Bwana apewe sifa. Kwa hizi tano mwisho itakuwa na hizo 50, na hizi tano zingine mwisho wake itakuwa tena na tanzi ambazo ni 50. Utafanya tanzi ya rangi ya samawi upande wa mwisho, rangi ya samawi yani ya blue, upande wa mwisho wa pazia moja katika ule upindo wa ufungu lake. Vivyo utafanya upande wa mwisho wa ile pazia iliyo katika fungu la pili. Sababu sasa tuko na curtain tano na zingine tano. Sasa mwisho wa hizi tano ziko na hizi tanzi na hizi zingine tena hizo tanzi. Alafu fanya matanzi 50 katika pazia moja. Hizo tanzi zitakuwa 50 katika upande wa mwisho ile pazia iliyo katika kuungana ya pili. Hizo tanzi zitaelekeana. Kwa hivyo kukiwa na moja hapa, tutakuwa na ingine hapa, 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 hivyo hivyo hivyo. Sasa hizo 50 zimeelekeana kila tanzi. Alafu kisha ufanye vifungo 50 vya dhahabu. Sababu kuko na tanzi ambayo imekaa hivi na hii ingine tena kwa hii curtain nyingine hivi na hivi. Bwana asifiwe. Na zimeangaliana. Sasa watatengeneza vifungo ambazo zitashikanisha hizi tanzi. Bwana apewe sifa. Meaning hizi tano sasa zishikanishwe na hizi tano, iwe ni moja imeshikana. Bwana apewe sifa. Na hizo vifungo wanaambiwa tengeneze vya dhahabu. Kisha ufanye vifungo 50 vya dhahabu na kuunganya hayo mapazia pamoja kwa vile vifungo, na hiyo maskani itakuwa ni moja. Kwa hivyo sasa tuko na curtain moja kubwa imeshikanishwa katikati, pande moja ni tano, zingine tano, alafu katikati zimeshikanishwa na hizi vifungu vya dhahabu ama hooks za dhahabu, ya dhahabu ambazo imeshikanisha. Alafu hizi curtain zenyewe ni blue, kuna blue, kuna purple na red.
Alafu tena zimechorwa makerubi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ndio ya kwanza ameambiwa atengeneze. Bwana apewe sifa. Haya, hebu tuendelee.
Ningĩ ũgathondeka matama ma gũcunjurio ma ngore cia mbũri matuĩke hema ya kũhumba gĩikaro kĩu, ũmathondeke 11. Na rĩrĩ, ũraihu wa tama o tama nĩ ũtuĩke mĩkono 30, na kwarama gwa tama o tama gũtuĩke mĩkono 4. Namo matama macio 11 maiganane na mĩena yothe. Matama matano-rĩ, nĩũkamanyitithania meikarie mwanya, namo marĩa mangĩ matandatũ ũkamanyitithania oro ũguo meikarie mwanya. Naguo tama wa ĩtandatũ ũkaũthunanĩra mwena wa na mbere wa hema. Ningĩ ũgakundĩrĩra ciana 50 cia ndigi, ũciĩkĩre mũthia-inĩ wa tama handũ harĩa matama mekũnyitithanĩrio. O na ũkunĩkĩre ciana ingĩ 50 ũciĩkĩre mũthia-inĩ wa tama wa kerĩ harĩa ũkũnyitithanĩrio na ũrĩa ũngĩ. Ũcoke ũthondeke ngathĩka 50 cia gĩcango ũcitonyie ndigi-inĩ cia ciana icio ngundĩke, ũnyitithanie matama macio, nĩgetha hema ĩyo ĩtuĩke kĩndũ oro kĩmwe.
Amen. Ati kisha ufanye nawe fanya mapazia ya shinga la mbuzi yawe hema juu ya maskani, fanya mapazia 11. Sasa tena atengeneze mapazia mengine, again curtain zingine, lakini hii atatengeneza na manyoya ya mbuzi. Bwana apewe sifa. Mapazia shinga la mbuzi yawe hema juu ya maskani, fanya mapazia 11. Ya kwanza tunaona zilikuwa ni 10, lakini sasa hii ya pili atengeneze 11. Na ile njia anaambiwa atumie ni ile ile kama ya kwanza. Bwana apewe sifa. Ati urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 30, lakini hizi ya manyoya ya mbuzi urefu badala ya mita 14, hiyo sasa ni 15. Bwana apewe sifa. Ni ndefu kidogo. Urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 30 na upana wa kila pazia utakuwa dhiraa 4. Hayo mapazia 11 yatakuwa kipimo moja. Kwa hivyo kila curtain zitatoshana urefu ni kama sasa vile tunaona hizi zitatoshana, kama ni hii, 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 zote zikatwe iwe zimetoshana. Bwana apewe sifa. Alafu urefu wa kila pazia utakuwa dhiraa 30 na upana utakuwa dhiraa 4. Kwa hivyo tena ni mita 2, urefu mita kama 15 hivi. Hayo mapazia 11 yatakuwa kipimo moja. Kisha utaunganya mapazia matano mbali na mapazia 6 mbali. Lakini sasa kwa hii ya manyoya ya mbuzi anaambiwa atengeneze 5 kwanza zimeshikana, alafu 6 zingine zimeshikana. Bwana apewe sifa. Badala ya 5 5 hii itakuwa ni 5 na 6. Kisha utaunganya mapazia matano mbali na mapazia 6 mbali, na lile pazia la 6 utali peta hapo upande wa mbele wa lile hema. Fanya tanzi 50 upande wa mwisho wa pazia, na lile lililo la mwisho katika hayo yaliyounganywa pamoja na tanzi 50 upande wa mwisho, na ile pazia lililo nje katika hayo ya pili yaliyounganywa pamoja. Kwa hivyo ni kama tu vile ilifanywa hapo mbeleni. Hii after hizi 5 atengeneze tanzi tena na tanzi zingine 50, alafu ziletwe ziwe zimeangaliana, alafu katikati tena kuwekwe vifungo, lakini this time vifungo zile zitawekwa ni sio ya dhahabu. Bwana apewe sifa. Tena ufanye vifungo 50 vya shaba na kuvitia vile vifungo katika zile tanzi na kuiunganya ile hema pamoja ili iwe hema moja. Bwana apewe sifa. Tukiangalia tu mfano labda kama ile ya kwanza, lakini sasa of course vile ilifanywa labda ni tofauti kidogo na hii tu ni mfano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Hizi zimeshikana labda tano na hizi zingine tano, alafu katikati kuna tanzi zimewekwa, alafu kuna vifungu vya dhahabu, vifunguo vya dhahabu vimewekwa katikati. Bwana asifiwe. Sasa hii itatumiwa kufunika ile, itatumiwa sasa kama covering. Bwana apewe sifa. Alafu zaidi ya hii tena kuna hiyo ingine imetengenezwa ambayo imetengenezwa kwa manyoya ya mbuzi ambayo itawekwa juu ya hii. Bwana apewe sifa. Na ndio hiyo tunasoma kuhusu wakati huu. Tena na kipande kile kilichosalia kiangukacho cha yale pazia ya hema, ile nusu ya pazia iliyosalia itaanguka huko upande wa nyuma wa maskani. Hiyo diraa moja upande moja na ile diraa moja upande wa pili, na urefu wa pazia ya hema iliyosalia zitaanguka katika ubavu wa maskani upande huu na upande huu kuifunika. Hebu tusomee sasa kuanzia hapo tena 14.
Ningĩ ũcoke ũthondekere hema ĩyo kĩandarũa kĩa njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha gĩa kũmĩhumbĩra, o na ũthondeke kĩandarũa kĩngĩ kĩa njũa cia pomboo gĩa gwĩkĩrwo igũrũ rĩa kĩu kĩngĩ.
Ati nawe fanya kifuniko cha ile hema cha ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu, na juu yake kifunikio cha ngozi ya pomboo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa juu ya hiyo ngozi manyoya ya mbuzi kutakuwa na ingine ambayo ni nyekundu, imetengezwa na ngozi ya kondoo, labda imekuwa dyed ikakuwa red. Bwana apewe sifa. Alafu juu ya hiyo ngozi ya kondoo kutawekwa tena ngozi ya pombo. Bwana apewe sifa. Ingawaji hii mnyama huu inasemekana kwamba tafsiri yake kutoka kwa Kihibrania haijulikani kabisa ni mnyama mgani. Bwana apewe sifa. Lakini jina iko kwa Kihibrania, lakini imeshindikana kuitafsiri hakika ni mnyama mgani. Bwana apewe sifa.
Ni kama vile dolphin.
Sababu ha? Yes. Sasa ni kama dolphin.
Dolphin ama porpoise.
Aha. Yes, lakini sasa inasemekana kwamba hiyo jina watu wengi wanachukulia kama dolphin, tena badger kama porpoise, but mnyama mwenyewe hawajajua kabisa ni mnyama mgani. Ingawaji ndio inasemekana ni kama dolphin, but hawajajua kabisa ni mnyama mgani, sababu jina yenyewe ya Kiebrania ni kama hakuna mnyama tunaweza sema ni huyu. Bwana apewe sifa kwa kisasa. Kwa hivyo kuna kautatanishi kidogo hapo katika hiyo tafsiri. But for now tuchukulie sasa kuna hiyo ngozi imewekwa juu ambayo ni ya pomboo. Bwana apewe sifa. Ama porpoise. Bwana apewe sifa. Tukiangalia zote zikiwekwa pamoja zinafaa kufunika hiyo maskani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiona hapa tunaona kuna ile ya ndani kabisa, alafu juu yake kuna hiyo ngozi ambayo ni manyoya ya mbuzi, alafu juu yake kuna hiyo ngozi ya kondoo ambayo ndio nyekundu. Bwana apewe sifa. Alafu sasa hiyo ngozi ya pomboo ndio inakuwa juu ya yote. Bwana asifiwe. Na tunajua labda nikiangalia naona probably ni waterproof, hata kukinyesha maji haiwezi ingia ndani. Bwana asifiwe. Lakini sasa hii ndio imetengezwa ya kufunikia juu. Sababu sasa hapa tunaona huku hapa ndani tunaona sasa hii ndio ya kufunika, hiyo ndio covering ya hema yenyewe. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio itakuja upande wa juu, na ndio Musa ameambiwa atengeneze. Oh, sorry, pande hii tuna, oh, unaweza ona kutoka pande hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio inakuja upande wa juu. Bwana asifiwe. Haya, sasa tuendelee. Tusomee sasa kutoka 15.
Ningĩ ũgaatũra mbaũ cia gwaka gĩikaro kĩu cia mũtĩ wa mũgaa, cia kũrũgamagio na igũrũ, na kũraiha kwa rũbaũ o rũbaũ gũtuĩke mĩkono 10, na kwarama gwacio o rũbaũ gũtuĩke mũkono 1.5. Ningĩ o rũbaũ rũgĩe na tũng'ote twĩrĩ twa kũnyitithania mbaũ icio. Ũguo nĩguo ũgaathondeka mbaũ ciothe cia gĩikaro kĩu.
Amen. Ati nawe fanya hizo mbao za maskani za miti ya mshita. Again, acacia wood, mti ya mshita.
Zenye kusimama. Kila ubao utakuwa na urefu wa dhiraa 10 na upana wake kila mbao utakuwa dhiraa 1.5. Kwa hivyo sasa kutakuwa na mbao ambazo mbao zenyewe zimesimama hivi, na hizi zitakuwa zimetengenezwa kutoka kwa mti wa mshita, acacia wood, na kila ubao utakuwa wa urefu wa dhiraa 10. Kwa hivyo urefu wa huu mbao itakuwa ni kama mita 5. Bwana asifiwe. Tukisema mikono 10 tu divide by 2, hiyo sasa ni kama mita 5. Bwana apewe sifa. Urefu wa kila mbao ni mita 5. Mita 5 ni ndefu. Bwana apewe sifa. Itakuwa sasa ni mita 5 urefu wake kila mbao. Alafu tunaambiwa kila ubao utakuwa na upana wake utakuwa ni kama sentimita, ni karibu ifike, sio mita 1, ni kama 3/4 ya mita 1 upana. Bwana asifiwe. Lakini urefu ni mita 5. Ni ndefu kutosha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo itakuwa na urefu wa mita 5. Alafu tena tunaambiwa kila ubao utakuwa na urefu wa dhiraa 10 na upana wake utakuwa dhiraa 1.5. Kila ubao utakuwa na ndimi mbili zenye kuugawanya huu, asante, kuunganywa huu na huu, ndivyo utakavyozifanya mbao zote za maskani. Kwa hivyo kila mbao, wakisema ulimi mbili, ni kama itakuwa na connection. Bwana asifiwe. Sababu hii inafaa ishikanishwe na kitu kingine. Bwana apewe sifa. Na ni kama kitu imetokea kama projection kwa hiyo mbao ambayo ni ya kushikanisha na ingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mbao alafu iko na mbili za kushikanisha na kitu kingine. Kwa hivyo mbao zenyewe ziko na urefu wa mita 5 na upana karibu 3/4 ya mita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haya, hebu endelea 18.
Nacio mbaũ cia mwena wa gũthini wa gĩikaro kĩu, o ũcio ũrorete na kũu gũthini, ũcithondeke 20. Ningĩ ũcoke ũthondeke makinya ma betha 40 ma kũgĩa na thĩ ya mbaũ icio 20, hagĩe makinya merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũmwe, nĩgetha tũng'ote tũu twĩrĩ twa kũnyitithania tũtonyagio thĩinĩ wamo. O na hagĩe makinya mangĩ merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũrĩa rũngĩ rwa kerĩ, nĩgetha tũng'ote twaruo twa kũrũnyitithania tũtonyagio thĩinĩ wamo.
Amen. Kwa hivyo miti ambao zitafanywa kwa mti wa mshita na ubao utakuwa mita 5, alafu ndimi mbili ambazo zimetokea, na hii inaruhusu kuunganisha, na mbao 20 zitatengenezwa kwa ajili ya upande wa kusini wa maskani. Kwa hivyo kutakuwa na mbao, hizo mbao zitakuwa ni 20. 20 upande wa kusini, 20 upande pia wa kaskazini. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo upande moja ni mbao 20, upande mwingine tena mbao zingine 20 zimefuatana hivyo. Hizo ndio zimetengeza ukuta. Bwana asifiwe. Upande wa kusini kisha ufanye zile mbao maskani mbao 20 ya upande wa kusini kuelekea kusini. Nawe ufanye matako 40 ya fedha chini ya zile mbao, ama vikalio, mahali mbao yenyewe itakalia juu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii mbao itakalia mahali, na hapa itakalia hii makalio yake itakuwa ni fedha. Bwana apewe sifa. Silver, ambayo pia iko na mahali sasa pa kushikanisha ile mbao, sababu mbao yenyewe iko na projection. Kwa hivyo itaekelewa juu ya hiyo silver. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa tuko na mbao ambayo imewekwa kwa makalio yake ambayo ni silver, na kila mbao itakuwa na makalio mbili. Bwana apewe sifa. Kumbuka iko na projection imetokea, kwa hivyo itaingia kwa hii ishikane na hii ishikane iweze kusimama. Bwana apewe sifa. Sababu kumbuka hii ni ukuta, na tunaona haichimbiwi msingi, sababu hii ni temporary. Itakuwa itasimama ndio, lakini wakati wanasafiri itabebwa ili waende. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona lazima iwe temporary, na ndio unaona imewekelewa, itakalia hizi fedha mbili, alafu mbao ingine tena ikalie zingine mbili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa tuko na mbao 20, hizi makalio ya fedha itakuwa ngapi? Ha? 40. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutakuwa na 40 hizo za silver watatengeneza, mbao nazo ziwe 20 upande mmoja. Alafu Na upande wa pili wa maskani, upande wa kaskazini, mbao 20. Kwa hivyo mbao 20 pande moja, mbao 20 pande mwingine. Alafu pande ya nyuma tena tunaambiwa, ambao sasa ni upande wa magharibi. Kisha ufanye mbao 6 kwa ajili ya upande wa nyuma wa maskani kuelekea magharibi. Tena ufanye mbao 2 kwa ajili ya hizo pembe za nyuma za maskani zilizo upande wa nyuma. Upande wa chini zitakuwa ni mbili mbili, vivyo zitaungwa pamoja mbao kwanza zote mbili, ndivyo zitakavyokuwa, zitakuwa kwa ajili ya hizo pembe mbili. Umesoma mpaka ngapi? Oh, soma tu hapo mpaka 25.
Ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩikaro kĩu, o ũrĩa ũrorete gathigathini, ũgĩe mbaũ ingĩ 20 hamwe na makinya macio 40 ma betha, o makinya merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũmwe, o na makinya mangĩ merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũrĩa rũngĩ. Ningĩ mwena wa na thutha wa gĩikaro kĩu, ũrĩa ũrorete ithũĩro, ũgathondekera mbaũ ithathatũ. Ningĩ ũgathondeka mbaũ igĩrĩ cia gwĩkĩrwo tune-inĩ twerĩ twa na kũu thutha wa gĩikaro kĩu, irutio o mũhuro iria irĩ o igĩrĩ igĩrĩ, ithiĩ inyitithanĩtio oro ũguo ciambatanie ikinyĩre gĩcũhĩ kĩrĩa kĩrĩ o igũrũ mũno gĩa koine-inĩ. Nacio mbaũ icio cierĩ ũgacithondeka oro ũguo ituĩke cia tune tũu twerĩ.
Sorry.
Ituĩke cia tune tũu twerĩ. Handũ hau hagĩe mbaũ inyanya na makinya macio ma betha 16, o makinya merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũmwe, o na mangĩ merĩ ma kũigĩrĩrwo rũbaũ rũrĩa rũngĩ.
Amen. Kwa hivyo sasa hapa tuko na mbao zimesimamishwa, alafu chini zimewekwa juu ya fedha, makalio ya fedha. Mbao zenyewe ni 20 upande huu, 20 upande huu, alafu upande hii ya nyuma tunaona kuna 6, lakini kutakuwa na moja kando na moja kando upande ya mwisho. Kwa hivyo zitakuwa 8. Bwana apewe sifa. Alafu soma, endelea.
Ningĩ ũcoke ũthondeke mĩgamba ya mũtĩ wa mũgaa.
Endelea.
Ningĩ ũcoke ũthondeke mĩgamba ya mĩtĩ ta mũgaa, ĩtano yayo ĩtuĩke ya kũnyita mbaũ cia mwena ũmwe wa gĩikaro kĩu,
Amen. Kwa hivyo kutakuwa na hizo kama mbao ambazo kama poles zitatengenezwa ambazo zitawekwa kando. Endelea.
o na ĩngĩ ĩtano ya kũnyita mbaũ cia mwena ũrĩa ũngĩ wakĩo.
Pande hii na pande ile nyingine kuna hizo mbao ambazo zimeshikilia.
Na hacoke hagĩe mĩgamba ĩngĩ ĩtano ya kũnyita mwena wa na thutha wa gĩikaro kĩu,
Alafu zingine zitakuwa nyuma pande hii na pande hii.
o ũrĩa ũrorete ithũĩro. Naguo mũgamba wa gatagatĩ, o ũcio ũgwĩkĩrwo gatagatĩ ka mbaũ icio irũngiĩ, ũtuĩkanĩrie gatagatĩ gacio ũkinye mũthia ũyũ na ũrĩa ũngĩ.
Kuwe na mbao moja ya katikati ambayo imeenda mpaka mwisho.
Nacio mbaũ icio irũngiĩ ciothe ũgacihumba igũrũ guothe na thahabu, na icũhĩ ciacio iria igũtonyio mĩgamba ũcithondeke cia thahabu. Ningĩ o nayo mĩgamba ũmĩhumbe igũrũ guothe na thahabu.
Kwa hivyo yote nayo ipakwe dhahabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo zilikuwa ni mbao ndio, lakini itapakwa dhahabu. Mimi ukiangalia hautaona mbao, utaona ni dhahabu. Bwana apewe sifa. Hebu kwa Kiingereza tutusomee hapo tena. Kuanzia hapo 26.
And you shall make bars of acacia wood, 5 for the boards on one side,
Ndio hizi mbao zenyewe za acacia,
and 5 bars for the boards on the other side of the tabernacle, and 5 bars for the boards of the rear end of the tabernacle, for the back wall to the west. Okay, you're here. And the middle bar halfway up the boards shall pass through from end to end.
Ambao ndio hii.
You shall overlay the boards with gold and make their rings of gold to hold the bars,
Nazo zitakuwa pia na pete za dhahabu kuzishikilia.
and overlay the bars with gold.
Na hiyo zote zitakuwa zimepakwa dhahabu juu. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo hivyo ndivyo sasa wanatengeneza upande wa chini. Alafu kumbuka zile curtains zimetengezwa sasa ni za kufunika hii juu. Bwana apewe sifa. Tunaona kuna hii frame ya kando, lakini sasa juu itakuwa ni hizo curtain ambazo tumeona zikikuwa described. Bwana apewe sifa. Sasa ndio zitakuja zifunike upande wa juu. Ati fanya maruma ya miti ya mshita, maruma mitano kwa ajili ya mbao za upande moja wa maskani. Kwa hivyo ndio tumeziona hizo miti zimetengenezwa upande huu, upande huu na upande huu wa nyuma. Na hizo mbao zitafunika dhahabu na pete zake zitakuwa mpaka na pete. Nawe utaisimamisha hiyo maskani sawasawa na mfano ulioonyeshwa mlimani. Kwa hivyo vile Mungu amemuonyesha Musa, hivyo ndivyo atatengeneza kama vile alivyoonyeshwa akiwa pale mlimani. Amen. Haya, hebu endelea 31.
Ningĩ ũgatuma gĩtama gĩa kũhakania na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ o na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo, na kĩgemio na mĩhianano ya makerubi ĩtumanĩtio, nakĩo nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru wĩra-inĩ ũcio. Na rĩrĩ, nĩũgagĩcuuria itugĩ-inĩ inya cia mũtĩ ta mũgaa, ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu, na ciĩkĩrwo tũhocio twa thahabu, ona itonyio makinya-inĩ mana ma betha. Nakĩo gĩtama kĩu gĩa kũhakania ũgagĩcuuria mũhuro wa mũhari ũrĩa ũrĩ ngathĩka, narĩo ithandũkũ rĩrĩa rĩa ũira ũrĩtonyie na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩtama kĩu. Nakĩo gĩtama kĩu kĩmũhakanĩrie handũ harĩa hatheru o na harĩa hangĩ hatheru mũno makĩria.
Amen. Ati nawe fanya pazia la nyuzi za rangi ya samawi, purple na rangi ya zambarau, sorry, samawi blue, rangi ya zambarau, purple, rangi ya nyekundu, red, na nguo za kitani nzuri zenye kusokotwa. Litafumwa na kutiwa makerubi, kazi ya fundi stadi. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni kazi ya fundi. Fundi amewekwa hekima ya vile ataishona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwenye kushona ako na hiyo ustadi, ako na hiyo hekima na kuna vile ataishona. Kwa hivyo vile itatokea hivyo ndio itakuwa. Bwana apewe sifa. Kisha litungike katika nguzo nne za mti wa mshita zilizofunikwa dhahabu. Vifungo vyake vitakuwa vya dhahabu katika matako ya fedha manne. Nawe tungika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe lete lile sanduku la ushuhuda. Umesoma mpaka 33? Nawe utaleta, nawe leta sanduku la ushuhuda na kulitia humo nyuma ya pazia, na lile pazia litagawanyika katikati ya patakatifu na mahali patakatifu sana. Nawe utaweka kiti cha rehema juu ya ile sanduku la ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hii hema itagawanyika. Tunaona hapa katikati, sasa hapa ndio kiingilio. Hapa katikati kutakuwa na curtain, Bwana asifiwe, ambayo sasa inagawanya hii, itakuwa hapa ni mahali patakatifu na hapa ndipo mahali patakatifu zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapoingia upande huu utapata hema, so utapata curtain, pazia hapa, alafu hiyo pazia ndio inagawanya mahali patakatifu na mahali patakatifu zaidi. Bwana apewe sifa. Na hii ambayo iko katikati tunaona imesimamishwa, imewekwa katika nguzo ambazo ni nne hapo katikati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unapoingia unapata kwamba kuna pazia. Alafu ameambiwa tena aweke ndani ile sanduku ya agano, itawekwa pale ndani. Ufanye mao mbili, sorry, Nawe uweke kiti cha rehema juu ya kile sanduku la ushuhuda ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukichukulia hii ndio hiyo hema, alafu mtu anaingilia upande huu, kuna hii ya kwanza, pazia ya kwanza utaingilia. Sasa ukishaingia hapa katikati ndio pako na hema ingine, I mean sorry, kuko na pazia hapa katikati. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapoingia kuna ile meza ambayo iko na mkate ya onyesho hapa kando, na hapa ndio pako na ile taa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na pale mbele ukitembea ndio ufike kwa hii hema, hapa pako na tena altar ingine ambayo ndio ya kuteketeza uvumba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapofungua sasa, nyuma yake ndio hiyo pazia. Unapofungua pazia na kuingia sasa upande huu, hapa ndio pako na sanduku la agano. Bwana apewe sifa. Sasa hapa ndio patakatifu pa watakatifu. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo hata walipokuwa wakiingia ilikuwa ni uoga, sababu hujui kama huyu mtu ataingia na atoke akiwa hai. Bwana apewe sifa. Kama amejichanganya ama ameingia pale akiwa na mambo ambayo sio mema. Kwa hivyo utaweka kiti cha rehema juu ya ile sanduku la ushuhuda. Tuangalie. Sema sasa tunapoingia hivi mbele, tuangalie vile tutaona tukiingia mbele. Kwa hivyo ukiingia, umeingilia mbele, tunaona upande mmoja kuna ile meza ya onyesho, upande mwingine sasa kuna ile taa. Alafu sasa kuna hii pazia ambayo sasa ukipita ndani yake ndio kuna sanduku la agano. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo inatupatia sasa picha ya vile hii hema ilikuwa. Alafu kumbuka imefunikwa na ile curtain ya kwanza imefunika, imechorwa makerubi. Bwana apewe sifa. Na kumbuka tukisoma kwamba kile aliambiwa atengeneze ni kopi ya kile ambacho hakika ni cha kweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii kuna kitu ina symbolize, kuna jambo inaonyesha. Sababu kuna kiti, Bwana apewe sifa. Na tena kuna makerubi ambao wako all round wamechorwa, Bwana apewe sifa. Na kuna pale ambapo ndio patakatifu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo as tunaendelea mbele tutaenda tukiona umuhimu ama kwa nini mpangilio huu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona sasa hapa ni ndani ya hema ya kukutania. Na hii taa sasa ndio ukiakisha hiyo taa utaweza kuona pale ndani. Na kuna wale hata wamepewa kazi hiyo taa isikose mafuta na iwe ikiwaka kila wakati. Bwana asifiwe. Kuna ule ambaye kazi yake ni hiyo. Kumbuka tena mikate hii haifai kutoka pale, lazima iwe pale kila wakati. Na Sunday ikifika, I mean Sabato, kuna wale watakula alafu iongezewe tena pale, lakini isikose pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo Bwana aliwaambia wafanye. Soma umefika mwisho?
34 now.
Ha?
Ningĩ gĩikaro gĩa tha ũgakĩigĩrĩra igũrũ rĩa ithandũkũ rĩa ũira, o handũ hau hatheru mũno thĩinĩ. Nayo metha ũmĩige mwena wa na nja wa gĩtama kĩu gĩa kũhakania. Naguo mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa ũige mwena-inĩ wa gĩikaro ũrĩa ũrorete gũthini ũng'ethanĩire na metha. Nayo metha ya nyene ũmĩige mwena ũrĩa nayo metha yo nyene ũmĩige mwena ũrĩa ũrorete gathigathini. Naguo mũromo-inĩ wa hema-rĩ, ũgacuria taama ũngĩ wa kweheragio ũthondeketwo nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru ũtumi wa ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ, o na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo. Ningĩ taama ũcio wa kweheragio ũũthondekere itugĩ ithano harĩa ũrĩhocagio, nacio ituĩke cia mũtĩ wa mũgaa, na ũcihumbe igũrũ guothe na thahabu, na tũcio twacio tũtuĩke twa thahabu, na ũcithondekere makinya 5 ma gĩcango.
Amen. Kwa hivyo kisha utafanya kama tunaona yenyewe wakati sasa imefunikwa juu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hii ni wakati sasa imeshafunikwa juu na tunaona hapa sasa ndio pa kuingilia. Na tukipatiwa hiyo instruction tunaona ikisema kwamba meza itakuwa upande huu, ile meza iko na mkate wa onyesho, na upande huu ndio north. Bwana asifiwe. Ndio kaskazini. Alafu taa itakuwa upande wa kusini. Bwana apewe sifa. Sawa. Ni kumaanisha Tunapoingia tunakuja kutoka upande wa east, na sasa tunaangalia hivyo upande wa west. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanafaa kuipanga. Kwa hivyo hata wakati wanaweka hiyo hema lazima waangalie jua inatoka upande gani, ndio waweze kuiweka vizuri iwe east, north, west. Bwana asifiwe, kulingana na vile wameambiwa. Kwa hivyo hema itakuwa ya kupangwa vile, alafu wafanye nguzo tano za mti. Hapa mbele panafaa kuwa na nguzo tano za mti hapa. 1 2 3 4 5. Hapa katikati zilikuwa ni nne, 1 2 3 4. Bwana asifiwe. Ambazo zimefunikwa pia na dhahabu, na pia kuna pazia ingine ambayo pia ni hiyo ya blue, purple na red. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo wameambiwa watengeneze mahali, watengeneze hema. Alafu bado kuna instructions inakuja ya kuhusu pale nje panafaa kuwa vipi, ili ukikuja kwa hiyo hema pale nje tena pameandaliwa vipi. Kwa hivyo pia kuna vile maskani imekaa pale nje. Bwana apewe sifa. Na ni nini imewekwa pale nje tena, kisha nini wanafaa kufanya wakifika pale. Kwa hivyo Bwana amewatayarishia in such a way that sasa wanaweza kumwabudu Mungu kulingana na vile Mungu amewaambia. Sababu kumbuka, waliambiwa kuna pia kutoa kuja na wanyama, kuna pia kuchinja, kuna nini. Kwa hivyo yote itafanyika mahala hapa. Bwana apewe sifa, kulingana na vile Mungu amesema. Na pia mwenye kuingia ndani, kuna vile Bwana amesema ajivae hivi. Bwana apewe sifa. Na mavazi itakuwa ni mavazi ambayo iko na mpaka kengele, sababu huwezi ingia kwenda kuuliza mtu kwa nini umekaa sana. Bwana asifiwe. Mkiwa nje, as long as unasikia kakengele unajua yuko hai. Lakini mkisikia kumenyamaza kwa muda mrefu, mko na kamba mumvute nje. Bwana asifiwe. Lakini sio mtu aingie. Kwa hivyo kile tunaona ni kwamba kuna vile watu wamezuiwa kuingia hapa ndani. Kuna pazia imezuia ati kuna mahali ambapo ni patakatifu, kuingia pale patakatifu sio mtu wowote. Bwana asifiwe. Ni yule tu yuko appointed ndiye ataenda mpaka pale ambapo ni patakatifu. Na tunaona hapa pako na pazia, kwa hivyo imezuia. Ukiwa nje hauwezi jua nini iko ndani, hauwezi karibia pale ambapo ni patakatifu. Bwana asifiwe. Na vile Yesu alikuja, tutaona vile tumerahisishiwa kuweza kukaribia mahali ambapo hapakuwa na mchezo. Bwana asifiwe. Na sisi tukijua kwamba kupitia Yesu tumekaribia pale, basi nasi tutaacha mchezo. Bwana asifiwe. Sababu kwa sasa kulikuwa na ukali, kulikuwa hapana mchezo katika kukaribia mahala hapa. Lakini kuna kazi Yesu alifanya. Bwana asifiwe. Kuna kitu iliondolewa amba ndio tuweze kukaribia. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sasa tunaona watu hawawezi kuikaribia. Bwana asifiwe. Kuna masharti ya kuweza kukaribia mahala pale. Bwana asifiwe. Na tukiweza kuelewa hivi, ndio tutaona ile kazi Yesu ametufanyia na tuweze kuifurahia. Bwana asifiwe. Na ndio tutaweza kumwambia ni asanti, sababu tumeona hakika ile kazi Yesu alitenda ni kazi ya ajabu. Bwana asifiwe. Sababu tuliondolewa pazia tuweze kukaribia mahali ambapo watu hawakuwa wakikaribia. Bwana apewe sifa. Na kuna sadaka ilitolewa ili tuweze kukaribia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiendelea hivi tutaangalia hii na tuangalie kazi ya Kristo na tuone vile zimeshikana. Bwana asifiwe. Wacha tufike hapo kwa leo na Bwana awabariki.